Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kitu gani unafurahia wakati wa kusafiri?
Kikubwa haswa nachopenda wakati wa kusafiri ni kuangalia mandhari ya Mwenyezi Mungu jinsi alivyoumba, tulivyobarikiwa na Tanzania yetu, kuangalia mandhari ya mazingira kwa ujumla. Yaani mimi ndo haswa najiridhika sana na vitu vile, naona raha kabisa kuangalia mazingira nikiwa katika safari.
Ukitembea kwanza, kama alivyosema hapa mjomba, unaona vitu vingi, mandhari jinsi zilivyo, alafu unabadilisha mazingira vile vile, labda da joto sana, ukiwa unasafiri unaenda Arusha, unapita sehemu mbalimbali, kuna sehemu zingine kuna baridi, kuna sehemu zingine kuna hali ya kawaida. Kwa hiyo inakuwa vizuri yani kubadilisha mandhari, yani mtu unaweza kufurahia kwa vitu vingi.
Na wateremsha abiria wetu, alafu mada yetu inaendelea, usitoke hapo. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Labda niulize tu, nakumbuka kitu gani enzi hizo wakati ilikuwa mdogo, ukisafiri unalia, wakati baba ama mama anasafiri unalia kabisa, ukilia anakuja anasema damu nzito kuliko maji, ngoja niende na mtoto wangu. Unachukuliwa unawekwa kwenye gari unasafiri. Unakumbuka nini?
Jamani, yani mimi nilikuwa napenda kwa sababu wakati nilivyokuwa mdogo nikisafiri, mama alikuwa yani nyumbani hakujali hivyo, lakini mkisafiri yani kuna biskuti, juisi, alafu yani mna enjoy, yani kila unacholilia unapewa.
Mm. Mm. Eh, unapewa.
Zamani unajua kuku zilikuwa dili tofauti na sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo njiani kusafiri, unajua vijijini, mkishafika vijijini kuna wale kuku wa kuchoma wale wanawaleteni 1000 1000, mama ananunua. Yani ile mimi ndio ilikuwa inanipa faraja.
Naona kazi hiyo.
Dada anasema kuku sasa hizo kuku bado dili.
Eh?
Ah.
Ah, sasa wa kienyeji sasa ilikuwa zamani hakuna. Ah, kuku sio wamekuja sasa hivi sasa hivi. Zamani ilikuwa hakuna.
Eh.
Sasa mkisafiri na huko mnakofika sasa mnakuta kuku mmechinjiwa, bibi kachinja kuku kaunga na nazi, yani wewe
Mm. Basi na wewe ndio muda unautumia vizuri.
Naona Tanga hiyo.
acha Mtwara.
Naona kazi hiyo. Nanasi imewekwa ujue Tanga.
Eh.
Ukisikia nasi imewekwa korobweso Tanga hiyo. Labda
Lakini dada ya Mtwara.
Ni Mtwara.
Mtwara hiyo ni pwani pwani ndio ile ile tu moja.
Eh. Eh.
Labda tuulize hapo mheshimiwa, nakumbuka nini?
Napenda sana kwanza kuwa na uhakika wa pesa mfukoni ya kutosha.
Mhm.
Maanake chochote njiani kikatokea ukakosa msaada.
Mm.
Na vile vile napenda nikitembea kula na kunywa, sio gari iende tu.
Kula na kunywa.
Kula na kunywa tu mpaka mwanzo wa safari.
Ndo raha ya safari.
Ndio raha ya safari. Maanake kila sehemu ukisimama kidogo unapata tata exposure, Kiswahili wanasema exposure.
Eh, eh,
Unafahamu mazingira mbalimbali.
eh.
Na vile vile unafahamu watu mbalimbali ndani ya gari. Maana wakati mwingine kusafiri huwezi kukaa peke yako, utapata mtu rafiki, utapata ndugu.
Mm.
Ndio faida za kusafiri kusema kweli.
Mimi napenda sana makati ya kusafiri gari iharibike njiani kwa sababu
Ah, Masai mimi nakuunga mkono.
mtajuana sana pale mpaka na majirani kwa pale.
Mimi nakuunga mkono. Mimi mpaka kesho na utu uzima wangu huu.
We
Eh, unapenda
Yaani napenda twende katikati ya safari.
ndio
Gari haribika.
iharibike kidogo.
pale
Sasa hapo napenda zile pilika pilika. Oh, yani ukonda kaingia huko. Mimi nafarijika kwa sababu tunakuwa tuko wengi alafu ile wapo wanota. Yaani lakini mimi nakuwa yani mimi napendaga tukisafiri gari liharibike njiani.
inakuwa utalii.
Yaani ni raha.
Dada, wewe unapenda nini?
Moja kwenda safari wapi?
Mimi kwa kweli sipendi gari liharibike nikiwa njiani.
Wewe
Ah, mimi
Kwa
unapenda
Unapenda nini sasa kwenye safari?
safari, yaani napenda ninavyosafiri natalii sana. Kwa sababu unaona vitu vingi ambavyo hujawahi
Mhm.
sasa ikiharibika ndo natairi.
kuviona. Kuna mtu mwingine hajui hata milima, lakini siku hiyo utapita, utaona milima, utaona mabonde, yaani utaona kila kitu.
Mm. Mm.
Kwanza utakula vizuri, yaani mtu kwenye safari anajiandaa, ni tofauti ukiwa nyumbani.
Mm.
Eh, ndio maana inakuwa raha.
Manake lolote linaweza likatokea.
Yaani ni tofauti kabisa. Lolote linaweza likatokea, kwa hiyo lazima ujiandae kwa pesa.
Lakini safari ya ndege sipendi.
Haina.
Hauli karanga njiani, uli hata uoni hata kuuza kitu njiani. Sasa inakuwa hata kuchimba dawa uchimbi. Hapana, hiyo safari hiyo.
Ndege si inayo unachimba dawa mule mule au wewe raha kuchimba dawa ile unashuka.
Kwenye majani, kwenye
Eh.
Iko pale ndani kwenye ndege.
majani raha
Eh, lakini sio kuchimba dawa ya kama ya basi.
Eh.
Ah, basi mimi nataka kama hiyo huku
Mm.
ya basi ambayo unaingia kwenye majani.
enjoy. Unapita kwenye kichaka majani inakamata unatoa kule. Hiyo ndio raha yangu. Sasa ndege unaona miti kweli?
Mm. Hamna, unaona miti gani? Yaani kule ni
Mimi nataka nione miti inarudi hivi. Mimi naenda hivi naona miti inarudi hivi.
inarudi.
Sioni.
Hiyo ilikuwa sana kwenye utoto, unashangaa mbona miti inarudi nyuma?
Ila kusafiri ni vizuri sana ni ukiwahi kufika pale ile safari uliokuwa unataka kufika, ili ukiwahi kufika ile sehemu unayotaka kwenda
Eh, bwana, ah, kuna safari zinachosha. Mm.
Ndio.
ni vizuri, afu ni rahisi sana, alafu kuenjoy zile sehemu nyingine, kutembea hapa hapa, sehemu gani unachagua unataka kukaa, Kujipumzisha.
We. Sasa ukifika haraka utakuwa na enjoy njiani kweli.
Yaani unatakiwa gari iharibike njiani vizuri.
Hakuna.
Ujue
Hapana.
Ukiwahi kufika haraka ndo vizuri.
kwenye kuchagua aina ya usafiri inategemea sababu nyingi sana.
Eh,
Endapo mtu ana tatizo la haraka,
Iharibike tu yani
eh.
ni lazima achague usafiri wa haraka.
kawaida.
Kama mtu hana haraka, tabia tafuta usafiri ambao utaenda taratibu, na usafiri ambao taratibu sana sana ni wa treni na usafiri wa basi kwa kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mtu anataka kuenjoy mazingira mbalimbali, akafurahi, akashuka, sio akafanyaje, usafiri wa barabara na usafiri wa treni. Lakini kama mtu ana mambo yake ya kibiashara, anataka kwenda fast, hapo una jinsi, ni usafiri wa ndege tu.
Tunajua kila siku lazima burudani ikue. Kila siku watu tunaamka, unaweza ukaamka unee nini wanasema ile. Waswahili wanasema stress.
Msongo wa mawazo.
Wazungu wanasema hasira.
Wamasai wanasema msongo wa mawazo.
Masai anasema kisongo ya mawazo. Kisongo ni kiwanja ya ndege iko Arusha pale, lakini ndio hiyo hiyo, haipisani mbali sana. Sasa kutoa hiyo maneno kufuta kwenye akili yako, tunakutupa kwenye kona ya kichekesho fasita fasita.
Mhm.
Safi.
Sogea.
Pole, bahati mbaya. Funga geti basi. Inajifunga yenyewe. Ona inajifunga yenyewe.
Wewe acha kelele basi.
Ona huku. Kibisi yule yule viazi.
Shida.
Wewe vipi bwana?
Funua mlango nikanunue kitu ile, kitu ya kula.
Ili iweje sasa na wewe?
Nataka ninunue kitu ya kutoka hapa, fungua hiyo.
Tulia bwana.
Bwana hivi.
Oe, vipi ndugu yangu?
Nitatoa na hiyo sasa.
Wewe Masai wewe vipi?
Nitafunja hii.
Ah, nenda toka.
Yaani bora ungepanga na watoto, tungepanda gari na watoto wa chekechea. Kuliko upande gari na mtu mzima afu mtu mzima wenyewe kisheti.
Hajielewi.
Hata ukifika Mikumi sisi tunataka kununua chui pale.
Halo.
Yaani dereva nimekwambia ukimshusha tu unashuka
Halo.
Una test mic au?
wewe, hapandi.
Oya, halo.
Una test mic?
Yupo kwenye shughuli shughuli.
Eh? Labda MC una test mic.
Halo.
Una test mic?
Yaani mtu unakasirika.
Na naende pale na chooni.
Ndio kufanya nini?
Show hapa hamna babu.
Eh?
Watembea dereva huyo sasa hivi ashuki kokote. Usitake kuletea masuala ya kijinga bwana hapa.
Kuna chooni hapa ndani.
Hakuna.
Eh?
Samahani. Tuna samahani kabisa.
Ah! Nataka chooni.
Shuka bwana mshushe.
Aya, tunaona sasa, unaona?
Stress zimeisha.
Ulikuwa nakalisikia mwenzako. Sasa ona anacheka, nimgongea tano. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Nani amesafiri na ndege? Atugaie raha ya kusafiri na ndege. Ehe. Kusafiri na ndege.
Ni raha.
Iliharibika njiani.
Lakini kuna kakangu mimi walirudi. Alikataa kabisa.
Eh.
Ni raha kwa sababu ila siku ya kwanza ilinipa tabu kidogo wakati inanyanyuka, yani ile na mwili wote.
Mhm. Mm. Mm. Unahisi roho inabaki chini.
Ehe. Na alafu kutoka hapo ikishakaa sawa, kuna vinywaji vile mnaletewa ili kukupoteza
Mm.
Mawazo ya kwamba unaenda
mawazo. Mimi nilichanganya, nituletewa chai, baada ya kutia sukari nikatia chumvi.
we satasani we. Hiyo ndio kumbukumbu sasa ya tukio hiyo.
Sasa mama yuko pembeni na kunywa, nikafanya Mama akaangalia akajua, akaniambia vipi? Nikamwambia mama kuna chumvi. Alicheka vibaya. Chumvi kwa sababu tuliletewa chai na matunda. Unajua kwenye ndege vyakula vyao ni matunda, karoti sijui.
Mm.
Kwa hiyo kwenye yale matunda ndo walituwekea chumvi, sukari.
Mm.
Sasa mimi nikatofautisha chumvi na sukari, nikatoa
Oh, kwa sababu vyote ni nyeupe wewe
mimi kuja kutia chai, hali mbaya kwa kweli, nilichekwa, lakini ni raha sababu tulikuwa tunaenda Mwanza.
Ukakamata ukatupa pale.
Mm.
Kwa hiyo tulipokuwa tunakaribia kwenda kufika Mwanza, yani kuchungulia hivi chini, yani unaona zile pamba zilivyo, yani ni raha.
Unaona mandhari.
Ile ne siku moja moja tu natazama tazama naogopa.
Umewahi kupanda? Ndo swali langu.
Sasa wanasema kama kule miti haionekani, niuliza ulizia tu nikawachana naye. Alafu kuchimba dawa kule uchimbi. Sitaki.
Maana kwenda kwa kina Masai, kwanza unatoka hapa unapanda basi inakufikisha kijijini kwenu.
Ndio. Ndio.
Ukifika pale kuna haya viminibasi vidogo vile
Kwa kuna ile gari ya Na gari ya mchanga tulikuwa zamani napanda.
Au trekta.
Unapanda gari ya mchanga.
Lakini rafiki kule chini sikuchungulia makati unapanda.
Ukitoka hapo unaenda unapanda toroli linakupeleka punda kwanza.
Ya kwetu ni original.
Yaani mpaka ufike ho.
Na haina ajali hata moja. Wewe unafikiri kupanda punda mchezo wewe?
Mpaka ufike huko na Merera wapi?
Na Belera.
Na Berera. Ha!
Sasa hivi kuna Land Cruiser hii ya mkonge, wanasema mlingoti nje, mkonge nje.
Inafika na Berera.
We na Belera. Na Belera sasa hivi ni mjini we. Redio ya betri hamuna, nimemalizana naye zamani. Sasa hivi taa inawaka.
Acha.
Fanye mchezo. Ng'ombe tunachunga kwenye kompyuta. Naona tunafurahia sana masuala ya safari. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, mtoe hoja yenu hapo. Na kama unataka kutuandikia kama wewe unapenda safari ama wewe ukisafiri unafurahishwa na nini, unaandika tu hapo.
Unasikia raha gani? Ehe.
Kwani kuna matatizo? Kuna matatizo. Tunatupa hapo tu. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo. Enda kule Instagram kule, unatazama kule, utaona tu pale pahala tumeandika Minibuzz TZ. Si ndio? Tunaandika Minibuzz TZ.
Kabisa.
Pale ndio unaweza ukatoa hoja yako pale.
Kwanza wanatufollow, tuna follow back.
Na sisi tunawafollow kule. Tunakuwa tunafollowana kama mabata wote pale kwa pamoja. Alafu tunatoka kule sasa. Tunarudi hapa. Kwangu hapa.
Ukirudi hapa
Na kutupia mpira, natupa mpira kwako.
Masai siamini
Na kutupia mpira, na kutupia mpira.
Ukinitupia mpira, mimi nakupeleka na huu mpira kwenye Buzz Pop. Tunaenda kufahamu nini tunajadili kesho.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, tangu kuingia kwa serikali ya awamu ya tano madarakani, maisha yako yamebadilika kiasi gani? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Tanzania.
Kwanza ni mwenyewe kwanza ni of course nimetoka chuoni mpaka sasa hivi, umeona? Swala serikali kusitisha ajira mpaka sasa sijaona mimi kama imenibadilishia maisha mwangu.
Maisha yangu sasa hivi yameshuka.
Yaani kwa saizi hela kama hela saizi yani kupatikana ni ngumu.
Kwa mfano kama napoishi bidhaa zimepanda ziko juu. Ushaona, afu mimi kipato changu kidogo.
Maisha kiuchumi mimi yangu naona vile vile tu, hajapanda wala hajashuka.
Sisi tunaofanya biashara kwa kweli maisha yamekuwa juu kuliko mwanzo, sababu mwanzo vilikuwa vitu afadhali bei rahisi.
Bado mimi ndo mwenye mpira ambao mpira wangu Nitupe wapi?
leta utupa huko. Nitupa huko.
Ehe.
Na nitupia mpira. Na mimi natupa mpira kwa Bongo 5. Nasema tembelea Bongo 5, soma habari moto moto, alafu utatazama kipindi yetu hapo Bongo 5. Unatoka pale unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mrasakaji mwenzangu kwa pamoja tunamaliza, tunasema Minibuzz
Tunakutupia mpira, toa hoja.